Kwa nini tunahitaji uamsho na matengenezo ya kanisa? Ili uamsho na matengenezo ya kanisa ndio unaotuweka kuwa kundi moja. Kimsingi hapa ndani hatuko kundi moja. Kuna makundi humu. Kwa mimi mlezi wa kanisa ambaye nimekaa na kanisa sasa ni miaka zaidi ya 15 nakaa na kanisa kama mchungaji. Tunayo makundi matatu sasa hivi kanisani. Uamsho peke yake na matengenezo yakiingia ndiyo yanayoondoa matabaka hayo na kulirudisha kanisa liwe kundi hili moja. Sasa hivi tuna makanisa matatu ndani ya kanisa moja. Kundi la kwanza tulilo nalo ndani ya kanisa ni wateule. Wateule, watakatifu, watu wanaojifahamu, watu wanaojua wajibu wao. Hawa ni 11% ya kundi. Hapa tupo zaidi ya watu 150. Gawa kwa 11, tunapata hapa ndani tuna watu zaidi ya 15, kama watu 15 tu hapa ndani. Mfano, kama tukiwa watu 100 kwa 11, maana yake ni kama ukigawa kwa 10, alafu ile moja unajumlisha tu wale ambao wamepita hesabu za kukaribisha herufi ili unakopa pale unarudisha. 11% ya kundi mahali popote pale ndio wanaoelewa wajibu wao. 11% kwenye 100, maana ukiongea neno asilimia ni 100, japokuwa wengine wanasemaga na kupenda 800%. Hakuna 800% wala hakuna 200%. Asilimia inakomea 100 tu. Asilimia ni kama na kanuni. Kanuni haibadiliki, kwamba moja jumlisha moja haitabadilika. Iwe Kiswahili ni 2, iwe Kiingereza 1 + 1 2, iwe Kigogo haya utajua, lakini jibu ni 2. Iwe Kichina ni 2 hiyo hiyo. Kwa nini? Ni kanuni. Sawa sawa, mnanisikia vizuri? 89% zimebaki, tunazigawa makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza 33%. Chukua 89 toa 33. Hawa ni wale walioelewa ila hawataki kufanya wajibu wao. Sio kwamba mtu ambaye haji ibada hajui kuna ibada leo. Sio kwamba mtu ambaye hafanyi mambo ndani ya kanisa hajui. Anaelewa vizuri lakini amegoma kufanya. Ni asilimia ngapi? 33. Hilo ni kanisa lingine unajua kwamba una wanaofanya, una walioelewa vizuri ila hawafanyi. Hao nao ni kanisa. Sasa mchungaji, usipogawa hivyo kanisa, hutaweza kanisa. Hutaliweza kanisa. Na hapa inabidi niwagawe hivyo, niwachambue, nione wale 11% na majina yao kabisa niwe nayo. Na hawa ndio mchungaji huwa anaanza kuombea. Niwaambie siri leo, sitaweza kuombea kundi linalonisumbua, naombea linalonisapoti kwanza, ndio ninaoanzia. Hiyo ni kibibilia. Bwana anasema nawapenda wale wanipenda, wale wanipendao ndio naowapenda, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo nikianza maombi, sianze na mshirika anayenisumbua. Yule anayenisumbua nitamalizia kwamba Bwana kumbuka na wengine wote, yaani yeye namweka kwenye general grace, ile neema ya jumla namweka huko kwamba Bwana kumbuka na wengine wote, lakini namba moja ninapoanza maombi nasema Bwana, angalia Baraka, tazama jinsi anavyofanya kazi yako, mtie nguvu. Sasa nitaanza na Baraka, kama hafanyi kazi ya Bwana atamtia nguvu gani?
Baraka, pokea hiyo baraka kama jina lako lilivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaelewa? Ehe, 33 wamesikia vizuri, wameelewa vizuri, ila wamegoma kufanya walivyosikia na kuelewa. Wamegoma. Na hao watu tunasema ni wabaya sana kwa sababu hawana dawa. Wamevuka mstari wa toba. Hawana dawa. Yaani mtu aliyeelewa jambo halafu hataki kufanya, utamwambia nini afanye? Yaani mimi najua maombi ni wajibu wangu, kuabudu ni wajibu wangu, utaniambia nini tena kingine? Na wakati nimeshaelewa. Juzi nilikuwa naongea na mhasibu, tulikuwa tunajadili kwamba tufanye semina wachungaji kitaifa, lakini wachungaji hawa hawa tunawafanyisha semina wanaelewa na wengine wana madigrii, lakini wamegoma kufanya vitu vya msingi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza kawa amevuka toba. Kwani Yuda hakuelewa kwamba anamsaliti Yesu? Hakuelewa? Alielewa kwamba hapa anamsaliti. Kwa nini alielewa? Kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi. Ulikuwa huwezi kuruhusiwa kuwa mwanafunzi wa Yesu bila vigezo, lazima uwe na vigezo. Kwa hiyo alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Ndio maana Yesu wakati anaomba usiku kucha, Mungu akamwambia chagua na nani? Yuda. Alikuwa na shida, lakini aliamua. Na kingine, yeye ndiye alikuwa mtunza hazina. Kikanuni, mtu anayetunza hazina anatakiwa awe mwaminifu sana kuliko wengine. Kwa hiyo kati ya watu waliokuwa wazuri kwa wanafunzi 12 wa Yesu, maana wale 12 walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi. Ukiuliza swali kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi, hawakuwa tu 12, wale walikuwa ni sehemu ya wanafunzi. Alikuwa na wanafunzi wengine aliwaita tena shara wale 70. Alikuwa na wanafunzi wengine wa siri kama Nikodemo. Nikodemo alimwendea Yesu kwa siri na akawa mwanafunzi wake. Aliokoka usiku na akawa mwanafunzi wake. Kwa huwezi kusema wanafunzi wa Yesu ni 12 peke yake, ni kosa kubwa sana. Wale 12 ni miongoni mwa wanafunzi, lakini kuna wengine tena alikuwa nao nje ya 12. Ila hawa 12 aliwamenta, aliwaandaa kuwa viongozi wa wengine. Unahitaji menta wako akumenta, kuandaa. Haleluya, sema amina. 89 toa 33, nabaki ngapi? Nabaki 56. Sawa, umepatia. Sasa angalia, chukua hawa 11 ambao wanajua wajibu wao, jumlisha hawa wanaojua wajibu wao ila wamekataa, jumla wanakuwa 40 ngapi? 44. Sawa. Haya, rudi kwa hawa waliobaki 50 na ngapi? 56. Wapi wengi? 56 wengi, si ndio? Sasa ukifanikiwa kwenda na hawa ambao wanajua wajibu wao na hawa walioelewa wakawa wanashtuka, wanafanya wanarudi, wanafanya wanarudi, maana huwa hawaachi kabisa, kwa vile wanajua ukweli huwa wanaacha tu makusudi. Mimi mfano hapa nikishindwa kutoa zaka, sijui maana ya zaka, nimeacha tu makusudi. Kweli si kweli? Ndio maana tunasema huyo mtu hana dawa, utampa dawa gani sasa? Na wakati anajua, mpaka amue mwenyewe kusema narudi kama mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake. Alikuwa kwenye kundi la hawa watu ambao wanajua ukweli ila wameacha kutekeleza. Amina zinaanza kupungua kwa sababu ni wewe naongea na wewe, na unatakiwa kupona kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, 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 hey. Piga kelele, sema amen. Naona amina zinaanza kupungua kwa sababu nimechambua sana, yani nadadavua hapa, nanyambulisha mchanyato. 56 hawa wao wamesikia kidogo. Kwa hiyo malezi makubwa ndani ya kanisa Ni 56%. Mimi kama mchungaji, mtu ambaye kipaumbele kumlea ni kundi la 56% kati ya 100. Hawa ndio wanahitaji malezi makubwa sana. Petro aliitwa, wanipenda? Ukisoma Yohana, haya ninayoongea mwingine anafikiri labda nimetunga. Naongea Biblia. Yaani hapa naongea kibiblia. Hiyo ni Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Petro anaambiwa, unanipenda? Akasema, naam Bwana, nakupenda. Akaambiwa, chunga kondoo zangu. Lile neno kondoo zangu, mnaomba twende nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Fungua nami kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 21, sura ya mwisho kabisa. Nikuonyeshe jambo la ajabu kidogo hapa. Mstari wa 15 mpaka wa 17. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wajua wewe nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Neno lisha wana kondoo wangu ni 11% ya watu wanaojua wajibu wao. Unapoanza kuchunga kanisa, anza na hawa 10%, wale watendaji 11%, hawa ndio tunaanza nao, na ndivyo nitakavyowagawa hapa. Nitawagawa hivi hivi, maana nyie mna chakula chenu, na hapa Biblia inasema lisha wana kondoo wangu, ni wana wenye kondoo. Ndio maana neno wana kondoo, hili neno wana kondoo, sentensi inayoendelea hutalikuta. Sentensi inayoendelea utakuta kondoo zangu, wana linapotea. Kwa lugha ya Kiaramu lazima ujue kwamba hapa alikuwa anaandika akimaanisha nini. Mstari wa 16 akamwambia mara ya pili, 33%. Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Hawa ni wanaojua wajibu wao, lakini wameacha wajibu wao. Ni kondoo wa Mungu, wameokoka kabisa, wanajua kweli yote, lakini wamegoma kutekeleza. Na wao wana malezi yao. Mwisho anamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua nakupenda, watambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo. Lile neno wana hulioni tena, wana unaliona mara ya kwanza, wana kondoo, watoto wa kondoo, lakini wana kondoo, wenye kondoo, lina maana hizo zote mbili. Ni watoto waliozaliwa na kondoo, maana yake ni matokeo ya kondoo. Kondoo ni watu wanaojua wajibu wao, na hawa wamezaliwa wakijua wajibu wao. Kondoo ni yule anayejua wajibu wake. 11% ni wale wanaojua wajibu wao, ndio maana ya neno kondoo. Kwa tunahitaji uamsho ili kubeba makundi haya yote tuyaweke pamoja. Uamsho peke yake ndiyo dawa ya mwisho, na uamsho ukishindikana na matengenezo ikagoma, huna dawa, kanisa litabaki na matabaka matatu, makundi matatu, litabaki hivyo hivyo, hutakuwa na dawa ya kulisaidia. Likigoma kwenye uamsho kurudi kuwa kundi moja, basi huna kanisa tena. Pale una watu wachache tu ndani ya kanisa, lakini wengi wamepotelea ndani, wamegoma kukaa sawa na baba yao wa mbinguni. Watakatifu wa Bwana, mnanisikia? Mnanisikia? Mwisho kabisa, tunahitaji uamsho kwa ajili ya kuweka alama. Uamsho peke yake ndio utakaoweka alama juu ya maisha yako. Kama wewe sio mzima kiroho, utakufa kifo cha aibu bila alama yoyote. Tunataka alama. Inatakiwa siku nikiondoka hapa duniani, watu wabaki wanasema, apatikane wapi Amosi wa leo, Amosi wa leo, Amosi wa leo. Tunataka hivyo kwa ajili ya alama. Kila mtu Yake. Lazima uache alama juu ya kanisa, uache alama juu ya taifa, uache alama juu ya familia, uache alama juu ya baba yako wa kiroho. Weka alama. Mtu aliyeweka sofa kama hili, hii ni alama, haitafutika. Watafutika wengine, lakini wewe hautafutika. Aliyeweka alama kama hii, huyo hafutiki. Aliyeweka alama kama hii, huyo hafutiki. Kila siku mhubiri anayesimama hapa, alama ya mtu huyu inaendelea kuongea, inaendelea kuongea, inaendelea kuongea, inaendelea kuongea. Tunahitaji uamsho kwa ajili ya kuacha alama. Wapo watu ambao Bwana aliwatumia wakaacha alama, na wewe inuka uache alama, hautaweza mpaka kwanza utengenezwe, mpaka kwanza uandaliwe. Sema amen.
Hivi una akili?